Kabisa.
Kwema tu fresh.
Dakika 90 zimetamatika. 3 30 bin 0 Kiarabu tunazungumza. Mchezo kwanza mmeuonaje?
Mchezo mzuri, huwezi kushindana na quality ya Yanga. Utacheza tu mwisho utachoka, utafungwa. Hili ndio pila Mwamposa. Pila upako. Tumeliona leo jamani. Pila kali sana la Mwamposa leo likapigwa mtu hapa. Tatu. Japo umetokea mavyuma mengi, vizuizi vingi. Lakini Yanga itabaki kuwa Yanga. Sisi tumeshakaa juu, tushazoea baridi sasa hivi. Kama wazungu tu sasa hivi. Tunakwenda kwenye barafu huku tumevaa singlet. Kwa hiyo sisi hatuteteleki. Na tunaongoza ligi sasa hivi, yani vizuri tu na hatutoshuka tena.
Bwana, nasikia mmeanza kuhesabu tena season 2.
Unbeaten. Hawatahesabu, mimi ikifika 30 ndo naendelea. Ikifika 30 ndo naendelea season 2.
Kwa hiyo sasa hivi
Sasa hivi sisi tuna unbeaten ile ya ngao ya jamii. Tunaondoka tu ya ngapi hiyo? Mfululizo. Kwa hiyo sisi tunaondoka na unbeaten ya ngao ya jamii sasa hivi.
Bwana, sasa hizi nikipiga hesabu zangu zinaniambia Young Africans wako on top pale kileleni.
Yeah.
Nafasi ya pili ikishikwa na Azam, bado mwanamama kesho anaenda kutupa karata yake. Vipi pengine mpaka kwa matokeo ya hivi sasa mna dalili yoyote ya kushuka?
Kushuka sisi? Kushuka sisi hatushuki. Pale vita sasa hivi ni ya watu wa farasi wawili, Azam na Simba. Lakini kuhusu Yanga, kuna Yanga alafu kuna timu za ligi kuu. Kuna Dar es Salaam Young Africa na kuna timu za ligi kuu.
Timu za ligi kuu ndo zipi hizo?
Simba, Azam na kama unavyoona Polisi na Mungo, hizo ndo timu za ligi kuu. Lakini Yanga kwamba ni level nyingine. Wewe uone misuli ya kina Azizi kile, paja moja kilo 100. Uogopi? Umeona Faisali anatolewa mtu, anatolewa mtu, anaingia mtu. Ile ndo timu.
Bwana, tukizungumza kipindi cha kwanza, tuzungumze mchezo ambao ulochezeka leo half time 0-0, Tuisila Kisinda performance yake mlionaje?
Ndio.
Maana mlikuwa kama mnamzomea hivi juu.
Hakuna, hatukumzomea watu mashabiki walikuwa wanataka, unajua unapokaa juu ya jukwaa huku juu unaona kwamba mtu fulani yupo kule, mtu fulani yuko kule. Mchezaji yeye pale hawezi kuona kile kitu. Kwa hiyo Tuisila Kisinda alichokuwa anataka kufanya, mashabiki hawataki kufanya hivyo. Kwa hiyo kwamba Tuisila alicheza mpira wake ule ule mzuri tu na amefanya vizuri tu, kufunga ni bahati ya mchezaji.
Wape salamu sasa, mpe salamu mwanamama hapo wekundu wa Msimbazi.
Mwanamama nipo naye karibu hapa, akidondoka na mkamata naondoka naye nyumbani.
Mwanamama, nije kwa upande wako, umeliona lakini mume anasema pila leo amepiga pale pila Mwamposa, pila mafuta upako.
Pila nimeliona, Polisi bado iko chini. Wabovu wamekutana na timu dhaifu.
Kwa hiyo Young Africans ni dhaifu.
Dhaifu nini Polisi? Ndio maana wamewatandika goli hizo zote.
Polisi.
Si mwenyewe umeona, sio wako chini kabisa huko. Na wasivyojiangalia wanaweza hata wakashuka daraja.
Bwana, kesho unaruka dimbani kwenda kutupa karata yako dhidi ya Geita Gold. Kwanza hamuogopi?
Yaani natamani hata ingekuwa hata sasa hivi. Simogopi Geita, simogopi nani, simogopi nani. Kesho kama kawaida, Phili anatupia goli zake 2, goli zake 12, Mayele atabaki nyuma.
Mume umesikia hiyo?
Mayele hadi sasa hivi ana goli 11.
Kwa hiyo kesho anaongeza.
Kesho Phili anafunga goli 2.
Ndio maana nimerudi kwa mume.
Ni hadithi hizo kwa sababu kwamba Mayele sasa hivi ana mtaji wa goli 11. Kuna malaria, kuna typhoid, huwezi jua anamkaje Phili. Anaweza kaamka kesho ana kichocho akakaa benchi asicheze mpira. Kwa hiyo sasa hakuna, kwa sababu kuna Mungu.
Sio kwa Phili huyo. Mimi naweza kukuambia kwamba Phili hana nyota kama aliyokuwa nayo Mayele. Yaani ukimwangalia Phili na Mayele hamna kitu walichoachana. Phili yuko vizuri, Mayele yuko vizuri. Kinachozidiana hapa ni nyota tu. Mayele leo kafunga, Phili kesho anaenda kufunga. Na sio goli moja, atafunga goli zaidi hata ya 2.
Okay, tukirudi huku sasa, dirisha limefunguliwa, tunaona wekundu wa Msimbazi Simba wameingia sokoni kwenda kutafuta wachezaji kweli kweli.
Umeona?
Mna shauku ya kuona kina nani wanarudishwa na kina nani wanaondoshwa ndani ya klabu ya soka ya Simba?
Wale wale tuliokuwa tunawataka washaingia mjini hapa, bado tu taarifa, bado tu
Wakina nani?
Swala la muda tu.
watu wameshaingia. Yaani kuna vyuma vimeshaingia, tumeshawatuliza. Walimwacha wenyewe, atakuja kuwatia faulo hapa, faulo zitapigwa hapa, watajuta.
Kaka, unasikia hayo maneno?
Sasa mtu labda tumuulize nani huyo tulimwacha
Eh?
Unamjua mwenyewe ana pala huyo, ananyoa sana pala.
au Mwenye Zaira?
Anasema mwenye Zahera.
Ah, so Mwinyi, so Mwinyi.
Nani sasa huyo ambaye tumemwacha sisi?
Mwenyewe unamjua. Aswa, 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 aswa.
Saido. Yakuba Soni si umemuona huyu anarudi? Yakuba Soni si anarudi?
Anasema hakuna timu ambayo anakosa namba Saido Ntibazonkiza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Saido, sikia nikwambie, Saido sio mchezaji mbaya. Tangia anaachwa na Yanga nilishawaambia. Yanga Wanamwacha Saido. Saido angewasaidia kimataifa. Saido ni mchezaji mzuri, japokuwa na umri wa utu uzima kidogo, lakini yuko vizuri. Hata alivyoingia Geita ana assist karibia hata assist sijui ngapi. Hesabu sijazihesabu, lakini assist zake ni nyingi. Na anavyosikia za chini chini mambo yashaisha, na kesho watu hawamuoni. Mambo kule si kesho ni kuwatandika Geita, watajuta kuzaliwa.
Lakini kwenda kumchukua ni kwenu, lakini na wao pia wameenda kutafuta vinu vingine huko.
Sisi wao wameenda kutafuta vinu, sisi tumeenda kutafuta michi. Umeona? Sisi tumeshatafuta michi. Yaani wasikilizia leo tarehe ngapi?
Lolo 17.
Leo tarehe 17 mpaka tarehe 20 kila kitu kiko wazi. Yaani tumeshaidiwa kuna vitu vinakuja.
Na yule mwamba ambaye tulikuwa tunasikia yule kutoka upande wa pili hapo jirani kwetu Uganda, vipi?
Nani huyo Mazoki? Sasa si ndo kilio chetu. Yaani huyo alikuwa ameshawekwa. Tulikuwa tunasubiri tu usajili nini, dirisha lifunguliwe, mambo yawe mukde. Yaani yule ishaisha na tajiri tayari kashatoa mzigo wa kutosha tu. Yaani pale kuna nafasi, kwanza nafasi ya mzungu ndo anaenda kukaa nani? Anaenda kukaa Mazoki. Umeona?
Wana tajiri sasa hivi. Wana tajiri. Tajiri wenu nani?
Hey. Tajiri wetu Mo.
Anadhamini Mandonga.
Mo ndo tajiri yetu.
Unajua kuna tajiri na kuna mdhamini wa Mandonga. Mo sasa hivi ni mdhamini wa Mandonga, yani katika ngumi. Sasa hivi hawana tajiri na sasa hivi wao yani kwamba hata uongozi ni batili kwa sababu bado hajachaguliwa kiongozi halali na uchaguzi bado kabisa. Labda anaweza kesho akawalage au akawakaburu. Sisi hatujui. Unajua kwamba sisi enzi ya kupiga makula huko kugombania viongozi sisi tushapita huko eh. Sisi tunajua kabisa kula zetu fulani fulani bini fulani engineer kaa hapa kaa kule. Tangu aingie engineer katika soka anawanyanyasa sana watu. Unajua hilo eh. Sasa sisi watu kama hawa tunawaacha wagombane sasa hivi. Mwenyekiti wao nasikia Denlagi anataka kurudi na Kaburu. Sasa sisi huko tushapita zama hizo.
Lakini wao wamekiri, wanasema tangu miaka 4 wamechukua ubingwa hawajawahi kuwafunga. Lakini kilio cha mashabiki wengi ni kuifunga klabu ya soka Young Africans, ndio maana wakaingia sokoni wakaenda kusajili, na inasemekana ya kwamba popote anapotua Ceci Manzoki, Fiston Kalala Mayele huwa abakizi miguu yake, anakimbia.
Anakaa bench.
Pengine hili lilikuwa linaogopesha sana mashabiki wa Young Africans.
Kwa sababu sisemi kwa sababu Manzoki sio wa kwao. Sasa sizungumzii mchezaji ambaye yuko China. Sio wa Simba Manzoki. Kwa hiyo tunaweza tukafungiwa hapa sisi kwa sababu tunamtaja mchezaji mwenye brand nyingine ya China, Shungshong FC. Sasa hawa sio wa kwao vile vile. Hawana hata kibali cha Manzoki. Hawa wanajishaua shaua.
Shari.
Umeona leo Mayele?
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Mayele kafanya nini? Mayele amefanya nini? Mayele amefanya nini?
Kafunga.
Amefunga.
Angalia kule.
Kwa we
Ameshangilia kwa staili gani leo? Au hujamuona kitetemo?
Nimeona.
Amefanya nini? Amefanya staili gani leo? Bwana mume, mambo vipi?
Fresh vipi?
Kwema kabisa.
Ah, kwema tu fresh.
Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo.